Shalom ndugu mtazamaji, natumaini u mzima wa afya na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya Jumapili ndo watu wengi wanachukulia ile siku ndo wanatoka out na wapendwa wao, ndo wanaenda sehemu ambayo nyingine haifai kabisa. Wengine wanapanga muda wa kwenda kwa waganga, lakini ninapenda kukwambia kwamba siku ya Jumapili ni siku iliyotengwa kumwabudu Mungu. Njoo uweze kumwabudu Mungu na Mungu atakumbuka maisha yako. Yamkini unashindwa kufanikiwa, unashindwa kupokea baraka zako, ni kwa sababu umejitenga mbali na uso wa Mungu. Ndio maana kuna siku moja tu ambayo ni siku ya Jumapili. Jitoe muda wako kama jinsi ambavyo unatoa muda wako kwa mambo yasiyofaa, kwa mambo ya kutoka out, kwa mambo ya kwenda kwa waganga, na Mungu atakusaidia. Ninarudia tena, wewe uliye na shida mbalimbali, uliye na magonjwa mbalimbali, yupo Yesu mponya magonjwa, yupo Yesu mtenda miujiza ambaye atakusaidia maisha yako, na wale maadui zako watabaki wanaulizana. Watu wengi wamekuwa wakiangamia kwa kukosa maarifa. Ndio maana kuna mtumishi wa Mungu Buswelu Bondeni, sio mwingine ni Pastor Peter Dadi Onesmo. Ninampenda sana Mungu wa baba yetu Pastor Peter Dadi Onesmo kwa sababu ni Mungu mkuu sana anayetenda miujiza.
Nikapewa dawa, nikaambiwa mtoto achezi. Wakipiga ultrasound aoni mapigo ya mtoto. Nikampigia pasta. Nikanani, na baada ya hapo nilikuwa na bleed damu ambayo haikati na nina mimba. Na pasta akaniombea, akaniambia ndani ya wiki damu itakata, na ikakata.
Kamata maji ya upako, kunywa, acha tuombe. Kuna vitu unaweza vidharau vya mahali hapa, lakini ndani mwake vimebeba nguvu na vimebeba uponyaji.
Na niambia utalazwa siku 2, utafanyiwa operation ya utazaa kawaida, na ndivyo ilivyotokea.
Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele.
Mwenzio niko sawa, sijui na wewe kama uko
Mungu alivyotenda nyakati zile, anatenda na sasa.
mbili, tatu,
Atatenda na kwako. Ni Buswelu Bondeni kwa mtumishi wa Mungu Pastor Peter Dadi Onesmo.